Bana, mambo vipi mwanamichezo? Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nyota wa zamani wa klabu ya Young Africans, nyota wa sasa wa Pyramid FC ya nchini Misri. Katika mchezo wa raundi 28 ya Pyramid ambayo imeibuka na ushindi wa goli 3-1 huko Fiston Kalala Mayele akifunga magoli mawili katika mchezo huo. Mchezo huo wa raundi 28 ya Pyramid ndani ya ligi kuu nchini Misri ulimalizika Juni 24 dhidi ya Al Mokawloon Arab Contractors kwa Pyramid kushinda jumla ya goli 3-1 huko Fiston Kalala Mayele akifunga mabao mawili. Tuzo ya mchezaji huyo imeibiwa na watu wasiojulikana nchini Misri. Tukio lililostaajabisha wengi ni baada ya tuzo ya mchezaji bora wa mchezo aliyopaswa kutunukiwa Fiston Kalala Mayele kutoonekana kwa kile kinachodaiwa kuwa tuzo hiyo imeibiwa. Ni baada tu ya mchezo kutamatika, wale wahusika wakataka kwenda kuikabidhi tuzo kwa mchezaji husika Fiston Kalala Mayele ambaye ndiye alikuwa mchezaji bora kwa mchezo huo. Lakini kilichowastaajabisha ni pale ambapo walikwenda kuchukua tuzo mahala ambapo ilikuwa imewekwa na wakaikosa. Mwisho wa siku Fiston Kalala Mayele akaondoka uwanjani bila tuzo, na wengi wakauliza vipi tuzo imepoteaje? Au ni yale mambo ambayo Fiston Kalala Mayele aliwahi kuyasema kwamba majini. Je, kilichotokea Misri kwa Fiston Kalala Mayele ni aibu kwa soka la Misri, kwa sababu haiwezekani tuzo inapotea vipi? Au hawakutaka kumpa Fiston Kalala Mayele tuzo yake? Lakini ukweli utabaki, Fiston Kalala Mayele amerejea kwenye kiwango chake, amejitahidi sana msimu huu akiwa na Pyramid ya Misri na amefunga zaidi ya goli 10 plus kwenye msimu mmoja, ikiwa ni msimu wake wa kwanza toka aanze kucheza Pyramid ya nchini Misri. Hakika ni performance nzuri, mwendelezo mzuri, licha kuwa wengi waliamini huenda angefeli, lakini mfungaji ukifikisha goli 10 kwa msimu wako wa kwanza ligi kuu yoyote ile, basi unaonekana bado wewe ni top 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 class players.